Kwa upande wa serikali wao wameshafunga kesi upande wao, walifunga mida ya saa 7 mchana. Baada ya lunch tulianza sisi hapa upande wa petitioner kwa ajili ya majibu ya nyongeza, tunaita rejoinder. Tuko mawakili wa 4 ambao tulipangwa kwa ajili ya kuwasilisha hizo hoja, lakini kwa ajili ya muda ni wakili mmoja tu ambaye alipata nafasi ya kutosha kuweza kuwasilisha hoja za nyongeza, ambaye ni wakili mwandamizi Mpale Mpoki. Na kwa siku ya kesho tutaendelea tena kwa ajili ya kuendelea kutoa majibu ya nyongeza kufuatia majibu ya upande wa serikali ambayo walikuwa wamewasilisha. Kwa siku ya kesho asubuhi ataanza wakili mwandamizi mwingine Boniface Mwabukusi, atafuata Livino na baadaye nitamalizia mimi Mwakilima. Zaidi nipende kuwashukuru wananchi ambao mmekuwa mnajitokeza kutupa support sisi mawakili kwa niaba ya wananchi petitioners, lakini pia kuwapa support na kuonyesha kwamba kesi hii si ya watu wanne tu, kwamba ni ya Emmanuel Chengula Lusako, Rafael Ngondo pamoja na Frank Nyalusi. Hapana, lakini au tu ni wawakilishi, inadhihirisha kwamba hili jambo ni la umma. Sisi tusimame kwenye kile ambacho tunaamini kama vifungu kadhaa vya katiba vilikiukwa, tusimame kwenye kwamba huu mkataba ni tata, hauna maslahi kwa umma, hauna maslahi kwa nchi. Hicho ndo tunachokisimamia, na sisi kama mawakili kwa niaba ya petitioners, wananchi, tunafanya kila tunaloliweza na tutafanya kila tunaloliweza kutumia kiwango chetu mpaka cha mwisho kabisa cha uelewa wetu kwa maarifa ya kisheria tulionao, ikiwemo kufanya tafiti za kutosha, kushawishi umma na kuhakikisha kwamba na kuishawishi mahakama kuhakikisha kwamba inakubaliana na hoja zetu. Lakini swala la hukumu, mahakama ndio itakuja kusema kwamba kile wanachokiomba kina mashiko au hakina mashiko, na kile tulichokileta sisi kina mashiko au hakina mashiko. Lakini niwahakikishie mahakama yetu iko huru sana kwa kiwango ambacho mpaka sasa shauri hili linaendelea. Mahakama imekuwa very neutral, imekuwa very cooperative kwa pande zote mbili. Tunachotakiwa sisi kufanya sio kudeka kama mawakili wa wananchi, sio kudeka kwa mahakama kuomba upendeleo, ila ni kuishawishi na kupambana kuhakikisha kwamba tunatumia uwezo wetu wote tulionao kisheria, maarifa yote tulionao kisheria, kuisaidia mahakama kuiongoza ikafike kwenye maamuzi ambayo kila mwananchi atafurahi. Swala hili la mkataba tata wa bandari kwa namna lilivyokaa ni kwamba Watanzania wengi bila kujali dini pamoja na itikadi za kisiasa wanataka kujua hatima. Ni kwamba hawakubaliani na swala zima la usainiji wa mkataba tata wa bandari. Na pia nichukue nafasi hii pia kuwashukuru. Tunapata ushirikiano kutoka kwa mawakili mbalimbali ambao wengine wako nje ya Mbeya na wengine wako ndani ya hii ya Mbeya. Tunafanya katesi nyingi tu. Nawashukuru kwa kupitia mazungumzo haya au maneno haya, waendelee kujiona kwamba kile ambacho wanatushirikisha na tunashirikiana nao kokote waliko kwamba kinafanyiwa kazi kwa weledi mkubwa kwa kadiri ambavyo Mungu ametujalia maarifa yetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.